Mtazamaji, nina ufahamu fika kuwa baadhi yetu tumeenda katika vituo vya kujaza gesi kupika mitaani na kupigwa na bumbuazi kufuatia namna bei ya bidhaa hiyo imepanda ghafla. Bei ya gesi ya kupika ilipanda tangia tarehe-mosi mwezi huu wa Julai, mwezi unaokaribisha mwaka wa kifedha wa 2021/2022, kutokana na pendekezo la Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA la kuongeza asilimia 16 ya ushuru ulioongezewa thamani au ukipenda VAT kwa bidhaa za petroli kote nchini. Wakenya aidha wameelezea kugadhabishwa na hatua hiyo, kwani hali ya uchumi yazidi kuwa ngumu haswa baada ya corona kusambaratisha vitega uchumi.
Bei ya kujaza mitungi ya gesi nchini imepanda baada ya hazina ya kitaifa kurejesha asilimia 16 ya ushuru ulioongezwa thamani almaarufu VAT kwa bidhaa zote za petroli humu nchini. Kwa sasa familia zinazotumia gesi kwa mapishi zinatakiwa kulipa shilingi 350 zaidi ya ilivyokuwa awali ili mradi kujaza upya mitungi yao ya gesi. Hii inajumuisha mitungi ya gesi ya kilo 6 na ile ya kilo 13, hali ambayo ilishuhudiwa mwisho wa mwaka 2015, Wakenya walalahoi wakiwa waathiriwa wakuu.
Customer akija, ukimwambia gas ni 1050, anaona kwamba ni hapa kwako bei ndio hiyo. But which means bei kote ni the same. So kwa wale wanatambua hawata complain. Wenye wanatambua kuwa gas imepanda wanachukua bila.
Kitu imepandishwa bei saizi. Juzi nimejaribu kuenda kuuliza bei ya gas, ni gas yangu ilikuwa imeisha. Niliacha gas ikiwa shilingi kama 750, like gas ndogo ya 13 kgs. Lakini wakati nimerudi huko juzi, wakati gas yangu imeisha, nikapata gas imefika 1200, na hiyo ni kitu ambacho kina affect sana maisha ya mtu wa kawaida kama mimi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, ushuru huo wa VAT kwa bidhaa za petroli umeanza kufanya kazi mwaka huu wa kifedha wa 2021/2022 baada ya kucheleweshwa kwa mwaka mmoja kutokana na hali ngumu ya uchumi baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa kifedha.
Katika kujaza wamekuwa hawalalamiki, ila ushuru ulipojiongeza hii tarehe 1 mwezi wa 7 kumetuathiri sana, hata sisi upande wa mauzo yameenda chini. Kwa maana chakula saizi ni shida. Sasa mtu kujaza gas na hiyo bei yenye tunamwambia inakuwa ngumu kwake. Anaona heri option yake aenda kuchukua kuni ama makaa.
Viongozi wa kidini chini ya baraza la NCCK aidha wamelikosoa bunge kwa kupitisha mswada huo na kusema kwamba ni mzigo mzito zaidi kwa Wakenya.
Calls for an immediate reversal of the emerging trend of the punitive taxation of Kenyans. We are very disappointed by our members of parliament who passed the Finance Bill 2021, which has radically increased the prices of basic consumer products.
Ushuru kwa gesi nchini ni pigo kubwa kwa juhudi za taifa hili kukumbatia mfumo wa kupika kwa kutumia gesi ili kutunza mazingira, kwani sasa kutasababisha familia nyingi kurejelea ukataji miti na misitu ili kutumia kuni na makaa kwa mapishi.
Tumetoka kwa kuni, sasa tumeenda kwa gas, tena tutatoka kwa gas turudi tena kwa kuni.
Hii vile bei inapanda, it means kwamba sasa watu watashindwa sasa kununua hiyo gas, wataendelea kukata miti vile naona.
Sasa ukiongeza bei, wale watu wote walikuwa wanatumia gas wanakimbilia kutumia makaa ama wanakimbilia kutumia mafuta taa, na wanapokimbilia tunapata watu wengi wakikimbilia kutumia makaa. Obvious watu wengi wataanza kukata misitu, watu wengi wataanza kuharibu mazingira wakikatakata misitu, na hiyo ni kuharibu mazingira.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Naam, kutoka masuala ya gesi kupanda bei tuelekee katika masuala ya elimu.